Kwenye kufanya mapenzi, anataka kutoa miguno ni nani? Ni mwanamke au mwanaume?
Ah, mwanamke.
Mwanaume atoi kabisa.
Sasa hapo bana.
Haipaswi na ni dhambi kuguna.
Akaa aguni kabisa. Yeye katulia tu.
Aguni kabisa, labda alikuwa ashazoea nadhani.
Una maisha kwamba waliozoea kufanya mapenzi huwa hawaguni.
Yaani aliozoea kukutana na wanaume tofauti tofauti wa kila namna, anapokutana na mwingine yani ambaye hajafikia kile kiwango ambacho anakitaka labda, au pengine anaweza kawa hatoi miguno.
Kwa hiyo mwanamke akifika kileleni ndo anatoa miguno.
Anatoa miguno.
Mimi Masai.
Wamasai hawana miguno.
Labda sasa hivi, lakini mimi nimekutana nao zamani, sasa hivi sijawahi kukutana nao.
Wamasai sikieni, hamna miguno. Mambo vipi?
Poa poa.
Uko poa?
Eh.
Kama kuuliza swali.
Eh.
Eti ile miguno ambayo inatokea wakati wa kufanya mapenzi, wewe unaichukuliaje?
Miguno?
Inatokea wakati wa kufanya mapenzi.
Ah, kawaida tu.
Ukikutana na mwanamke ambaye ana miguno
Eh, wengi.
na ukaichukuliaje hiyo?
Ah, sasa utafanyaje sasa?
Wewe unapenda mwenye miguno ambaye ana?
Yoyote yule ambaye sasa huwezi kujua kama ana au anayo.
Ah, ndio, lakini unapendelea ipi?
Eh. Mwenye miguno.
Yaani kwa mfano ukutana tu na demu mtaani, sasa unaweza kuimagine yule anayo, yule hana, si ndio?
Hawezi jua sasa.
Ah, lakini unasema unapenda mwenye ukikutana na ambaye ana,
Mwenye miguno. Unaishi naye tu hivyo hivyo, sasa utafanya, sasa utakimbia.
lakini kesho urudi tena.
Ah, utarudi, inategemea sasa sasa hivyo kutreat nini eh.
Ah, kwa hiyo miguno sio favorite yako.
Ah, chochote tunajua dada, mapenzi bana. Unaweza ukataka mwanamke mwenye manyonyo, si mwenye nini. Lakini sasa kutokana na jinsi wanawake wanavyokuja, unajikuta unapata mwanamke ambaye hata anayo manyonyo, hata ana nini. Yaani unajikuta ni tofauti. Kama anaweza kusema unataka uolewe na mwanaume fulani, lakini unajikuta umeolewa na mwanaume tofauti na yule ambaye ulikuwa umefanyaje? Umetarajia, au hujatarajia naye. Kwa hiyo kitu cha mapenzi sio hata cha kuongelea mama wangu.
Haya, wewe sasa hiyo swala la miguno hilo hilo kwenye kufanya mapenzi, anataka kutoa miguno ni nani? Ni mwanamke au mwanaume?
Ah, mwanamke.
Mwanaume atoi kabisa.
Sasa hapo bana. Ah, hapo ni kamzozo hapo.
Kwa nini?
Eh? Hapo ni kamzozo.
Yaani wewe unapojua wewe mwanaume haruhusiwi kutoa miguno kabisa.
Sasa mimi siwezi jua kwa sababu si kila mtu anaongelea nafsi yake.
Haya, wewe unatoa utoi.
Hapo sasa hapo ni pagumu hapo.
Kwa nini?
Eh?
Kujibu sasa, wewe unatoa utoi?
Labda nikuulize, labda wewe shemeji anatoa miguu au hatoi?
Anatoa. Vipi wewe?
Ah, basi ndio hivyo. Haina noma.
Mambo vipi?
Fresh la kabisa.
Uko poa? Kama nikuulize swali.
Ulize tu usijali.
Eti ile miguno inayotokea muda wa kufanya mapenzi, wewe unaichukuliaje?
We must learn a lesson.
Miguno. Ah, miguno kwa kweli yani nachukulia ni vizuri kwa maana bila hivyo unakuwa mapenzi hayana raha. So utafanyaje mapenzi bila miguno?
Don't suffocate them.
Kwa hiyo kwanza mwanzo kufanya mapenzi, je, kutana na demu ambaye hana miguno?
Nishakutana naye lakini ni mbali sana, ilikuwa ni shule pwani huko nilikuwa nasoma.
Akaa aguni kabisa. Yeye katulia tu.
Aguni kabisa, labda alikuwa ashazoea nadhani.
Una maisha kwamba waliozoea kufanya mapenzi huwa hawaguni.
Eh, labda yani unajua watoto wa pwani kwa wale wanaanza mapenzi kwa hata na miaka 10, kwa unakuta mpaka miaka 18 ameshakubuhu. Kwa unakuta amezoea tu aguni kabisa.
Kwa hiyo ukifano kanunua malaya kule wapi kunaitwa Malindi, unakuta aguni.
Malindi sijanunuaga malaya kwa hiyo sifahamu kwa huko sifahamu.
How many times would they tell you?
Eh, labda yani kwa mwanamke nilikutana yule mmoja tu alikuwa anaitwa Sara, huyo tu.
Ndio aguni yetu.
Eh, huyo tu nilikutana naye, si kwa wengine sifahamu, japo unaambiwaga wanatokeaga lakini sifahamu.
Kwa hiyo sasa hivi ukipewa demu ambaye aguni wewe humtaki.
Aguni. Ah, utamtaka tu kutimiza haja zako lakini hutamtaka kimapenzi.
Mambo vipi?
Mambo poa.
Uko poa?
Niko poa.
Mama nikuulize swali moja.
Hamna mbaya.
Eti ile miguno ambayo inatokea wakati wa kufanya mapenzi, wewe unaichukuliaje?
Nini?
Miguno inayotokea wakati wa kufanya mapenzi.
Mguu.
Miguno.
Miguno. Sasa sikia raha. Sikia raha.
Ah,
Kwanza sisi Wamasai. Huwezi, unajua sisi Wamasai na nyinyi tofauti eh? Au hujawahi kwenda kule Wamasai? Kwa sababu tofauti upo kwa sababu mimi nakumbuka nilipokuwa naenda porini nilikutana na Ndito.
sijaelewa kwa tofauti yetu iko wapi?
Umeona eh, mtoto mdogo mdogo kama wewe. Umeona unakuta amefunga tu nguo yake moja, alafu nguo ya ndani hamna. Umeona eh? Lakini sasa hivi naona ameshaelimika kidogo, mtu anavaa vizuri anajistiri.
Sasa mimi nataka uniambie ile miguno Wewe unaichukuliaje?
Ah, kule miguno ni ngumu kwanza, kwa maana si porini, labda kwa huku, kwa mimi huku mimi sijaifanya.
Kwa hiyo porini wakifanya hawana miguno.
Hamna, maana si ya vizuizi. Huku nafanya kimya kimya, maana unaangalia huku unaangalia huku.
Kimya kimya ni. Kwa hiyo wewe kwanza umeanza kufanya mapenzi kukutana na mtu mwenye miguno.
Hapana, mimi Masai.
Wamasai hawana miguno.
Labda sasa hivi, lakini mimi nimekutana wa zamani, wa sasa hivi sijawahi kutana nao.
Wamasai sikieni hamna miguno. Haya, asante.
Na niambia na wewe unaitwa nani?
Mambo vipi?
Poa vipi?
Uko poa?
Good kabisa.
Naomba nikuulize swali.
Uliza bila shaka.
Eti ile miguno ambayo inatokea wakati wa kufanya mapenzi wewe unaichukuliaje?
Ah, naichukulia kama sehemu ya burudani. Burudani ambayo mwanamke anaipata kwa wakati huo.
Kwa hiyo uje kukutana na mwanamke ambaye hana miguno.
Ah, nikutana nao. Ah, lakini sio wengi ila wachache niliokutana nao wengi wana miguno sana.
Kwa hiyo hao ambao hawana miguno maana yake hawapati burudani.
Wamekubuhu.
Wewe kumbuki maanisha nini?
Wameshazoea.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba mtu aliyeweza kufanya mapenzi sana yeye miguno hana.
Yaani aliozoea kukutana na wanaume tofauti tofauti wa kila namna. Anapokutana na mwingine, yani ambaye hajafikia kile kiwango ambacho anakitaka labda, au pengine anaweza kawa hatoi miguno.
Alafu ile miguno ya wakati wa mapenzi anatakiwa tu mwanamke tu au hadi mwanaume.
Kwa mwanamke tu, kwa sababu yeye ndo anapata raha sana.
Kuna mapenzi wanaume hawapati raha.
Kidogo.
Sasa mnatakiwa mgune.
Mwanaume ni burudani, sio raha, ni burudani.
Kwa hiyo kwenye burudani mnazozipata nyinyi hamtakiwi kuguna kabisa.
Haipaswi na ni dhambi kuguna.
Haya, asante.
Ah, okay.
Mambo vipi?
Ah, poa.
Uko poa?
Uko poa.
Naomba nikuulize swali moja.
Sawa.
Hivi ile miguno ambayo inatokea wakati wa kufanya mapenzi wewe unaichukuliaje?
Ah, nachukulia kawaida tu kwa sababu na weza pia inampaga amasi mwanaume. Kutokufanya.
Kwa mfano sasa ukakutana na mwanamke ambaye hana hiyo miguno kabisa.
Ah, yule hawezi kunipa hamasa kwa sababu yeye inaonekana kama vile ni mwanamke ambaye nitamchukulia kama malaya tu.
Kama malaya ndo hawana miguno.
Ah, sijui kwa sababu au itamchukulia kama sijamfikisha kileleni tuseme.
Kwa hiyo mwanamke akifika kileleni ndo anatoa miguno.
Eh, anatoa miguno.